E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, nipo kwa Libaba, sehemu moja ni Mpiji huku nadhani, kwa Libaba ni njia hii ya Makabe. Sasa kilichonileta leo bwana hapa, hiki ni kieneo fulani kidogo, yani kirefu kwenda hivi, kina marefu lakini kina mapana madogo sana, yani upana wake ni mdogo sana, ila kina mapana marefu. Kimeambatana na hii shule hapo. Hiyo ni shule, ukuta ni wa shule. Sasa mimi kilichonileta hapa ni kwamba nimekuja kuotesha fence kwenye hili eneo. Baada ya hapo tutajenga nyumba katikati, na mwenyewe huyu dada hayupo Bongo pia, na mwenyewe anajitafuta. Kwa hiyo alikuja tu hapa one time na ameshasepa. Unaona bwana. Kwa hiyo kiwanja kinatoka hapa kinafika mpaka pale, kinatoka hapa kinafika kule. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa tunafanya jambo la kuweka msingi, la kuweka fence. Baada ya hapo tuoteshe nyumba katikati hapo, japokuwa nyumba yenyewe bado ramani yake hatujaichora bado, tuna design ramani. Baada ya hapo sasa tutawaonyesha namna gani ambavyo nyumba itakavyokuja kukaa, lakini kwa sasa hivi tunaendelea na zoezi la kuanza kuseti msingi wetu kwa ajili ya fence, na mtaona matokeo na video ya after baada ya sisi kufanikisha zoezi letu la kuchimba msingi na kuanza kujenga. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa. Baadaye nitatoa budget, nimetumia tofali ngapi, simenti ngapi na nini, kwa wadau ambao pia wanatamani kufanya ujenzi ambao before ya kujenga nyumba ujenge fence. Sasa watu wengi wamekuwa wanaziogopa fence kwa sababu ya gharama, lakini mimi nitawaonyesha na nitawatia ujasiri namna gani ambavyo unaweza kujenga fence before ya kujenga nyumba, kwa sababu pia ni ujenzi mzuri unarahisisha mambo mengi. Kwanza kuibiwa, pili husda na nini. Ukijenga fence unachokifanya ndani kinakuwa hakionekani. Kwa hiyo hiyo inasaidia sana kwa sisi wa Afrika ama Waswahili kuzuia baadhi ya vitu fulani hivi. Naitwa Mr House Decoration, namba zangu ni hizo hapo. Nikuombe mdau wangu, mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.